Shida yako iko wapi, baby girl? Si just move on.
Niko salama salama, sijui wewe uko.
Kijana, you're not my equal. The next time utataja tena jina yangu kwa hizo mau nonsense zako, we mi nitakuja tu nikutafute pali huko, nikulipe, ujitandike makofi na mangumi mwenyewe, alafu nitoke hapo nirudi kwa nyumba.
Guys, hapo kumechemka. Hmm? So Young Smile Prince analaumu the boyfriend ya King Keke akisema the boyfriend ya King Keke anakatia dem yake Smile Prince, hmm? Mwenye anajiita Kendi. Naye huku Queen Keke anasema aje? Anasema dem ya Prince ya Smile Prince ndo anakatia boyfriend wake kwa sababu anaona boyfriend wake ako na pesa kushinda nani?
Mtu wake huyo huyo anajiita nani? Halinga mama anajiitanga nani? Anatakia nini demu yangu? Na alikuwa anamtexting huko March, as you can see here on Instagram. Let me just switch the nini hapa. Let me switch the camera muone. Mnaona? Alikuwa akimtext. Alikuwa akimtext dem yangu huko March. Siwezi nikakuja kumlaumu kwa sababu gani? Kwa sababu at that time labda hakuwa anajua mimi na date na huyo dem. Sawa sawa. But still just 2 days ama ni one day after mimi kumintroduce pale online, ako hapo tena kwa WhatsApp. Alikuwa amemcall dem, hata alikuwa amejam akakata simu. Let me just show you. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Naficha tu nini yake, namba yake hapa ndio nisi nini hiyo for privacy purpose, eh. Hao wasee wako na mapresha mingi. Wako na mapresha mingi. Huyu dem sijui pressure yake iko wapi. Sijui shida ni nini. Si ufocus tu na life yako. Sasa umepata mtu wako, si ndio? Umove on. Endelea tu na mtu wako, mjibambe. Sawa sawa. Hii story ya kuwapea pressure, mnapea tu pressure watu wako wapya kwa social media.
Wanakanyagana kukanyagana. Hmm? Na hata hiyo sasa is to watu wanashangaa kwani kumeenda aje? Kwa sababu even kuna huyu jamaa anajiitaga Culture Boy amekuja na yeye akareveal the deep kitu yenye watu wako wanatarajia, akasema aje, akaambia huyu the new boyfriend ya Smile ya Queen Keke ati atuache kuringa hapo na nini na Queen Keke. Na Queen Keke mwenyewe after kuachana na Smile Prince alikuwa na dive into inbox ya wanaume tofauti tofauti akitaka kuingia kwa maisha yao. So alikuwa anajaribu kusema nini? Alikuwa anajaribu kuadvise huyu new boyfriend ya Queen Keke, huyu Happy Equity, sijui anajiitanga Happy nini huyu Forex. Alikuwa anajaribu kumwambia wachana na huyu msichana, this girl Burundi ako tu pale after the money.
You know, let me tell you one thing, my brother. Hmm? Huyo demu hakupendi. Hmm? Before hata mwanze kudate, huyo demu alikuwa inbox yangu DM ananikatia. Hmm? Mimi nikamreject. Marafiki zangu wakamreject kama finance bill. Hmm? One thing you should know, uko na demu wenye sisi tumereject. Kama sisi tumemreject, wewe usijiuliza. Hmm?
Guys, yani hii mkanyagano mi nilidhani itaishi hayo. Sijui ona ma ex wameachana, alafu bado kuna ile beef inakaa ni kama bado wanapendana mpaka kwa incident ina happen, unapata at the same life wako live TikTok na wamevalia nguo the same. Hmm? Wamevalia nguo the same, alafu kuharibia sana, wanakuja wanaanza kuanikana pale vibaya vibaya, mpaka young Smile Prince anakuja anasema aje, huyu Queen Keke hakusoma, aliachia shule sijui class 6, na hiyo class 6 yenyewe ukilinganisha class 6 ya Burundi na hapa Kenya ni hata ni mtoto mwenye hajaingia nursery hapa Kenya.
Mimi nilimaliza high school, hata yeye amemaliza high school. Acha nionyeshe picha, mniambie hizi picha ni za wapi. Mniambie kama kuna high school na nini. Wanafanya graduation. Acha niangalie picha za kitambo nilikuwa nimefanya graduation.
So alikuwa anajaribu kumaanisha Queen Keke masomo yake iko chini sana, ni mtu afikirii vizuri, ni mtu level of thinking iko down. Hmm? Level iko thinking iko down, na zile facts zenye zinakuja kugonga Queen Keke na hizi attack zote ni kama somehow huyu msichana kuna venye inamuumiza, kwa sababu unapata King Keke King Queen Keke anashikwa mpaka na ile ma feelings design, anasema anaona ni kama Wakenya wote wameamua kumchukia, wameamua kumwattack, kila mtu anaenda against yeye, hakuna Mkenya hata mmoja anakuja kumsupport. People they just there looking for him, wanaenda tu kumuingilia, kumtusi pale nini pale kwa inbox yake, kumuita oh gold digger, oh sijui unataka tu vijana wetu wa Kenya, unawatumia tu wa Kenya, oh nini nini
Hakuna gari umepewa. Huyu msee anakaa huko, tunajua. Ani ngamama ni nani? Unakaa Kahawa West, unaenda kuset standard huko huko ni hadi ngamama ni wapi? Mnaenda mnakodesha nyumba, mnakaa hapo, mnafanya. Mimi ni mtoto ambaye nimelelewa kwa umaskini.
Wako na mauchungu.
Mm.
Wivu, wivu.
Uski jamaa ameanza kusema kwanza naishingi kwa BNB. Najenga nyumba ya wacha tu. Huyo jamaa huyo jamaa naye ni mwanaume.
Ngoja. Kama unaweza ishi kwa BNB.
Hmm? Amesema nyumba yangu kwanza ni BNB.
Wewe unajua even faking life is very expensive. Si jaribu atoe kwa hiyo nyumba ya 12,000
Like exactly, like hebu jaribu imagine kulipianga hii BNB every single day.
every single day.
Hata kaa wewe ndio mwenda wazimu, si ununue tu. Ati naishi kwa BNB Kahawa West. Ama alisema nini?
Kwani anadhani wewe unaishi Zimmerman.
Sino nimesema huyu jamaa, unajua some people, by the way, acha nikwambie, there are some people who huwa wanajilimit kiakili. Like kuna wale watu hawezi tu amini someone can be young and rich. Lazima kwetu sijui uko Illuminati ama kuna kitu mbaya unafanya ama una fake.
Acha ngoja, hata kama ni hiyo Illuminati, si wao pia waende.
Eh,
Unadhani kila mtu ndo anafaa kuenda Illuminati? Acha niwaambie, hata Illuminati is not even real, guys. Hiyo kitu si real. Kwani kama ingekuwa ni real watu wangapi wangekuwa Illuminati? Mbona mnakufa maskini na Illuminati iko? Si unajua penye church zao zinakuanga huko na zimefungwa sijui lini walikuwa wameshinda kulipa rent.
like kuna watu tu mm,
Ah, ati matako nyinyi. Hiyo sio matusi.
mm. Matako si hata uko nayo.
That's not
Yao ni yake. Mm?
Eh.
Una mbwa nyinyi. Enda ukunjwe wewe, najua ni dogi na kusumbua.
Na kumnini. Na mnakumbuka is just a few weeks after the account ya Queen Keke ilichukuliwa. Mnajua Queen Keke account yake ilikuja akapokonywa, si akapokonywa, Wakenya waliingia wakaisalimia, na ni baada tu ya Queen Keke kuongea vibaya juu ya Wakenya. Baada tu alikuja akasema, oh, Wakenya hamutaniweza, mwezani na mimi, mtamjua mimi ni Mburundi na mimi si Mkenya, hakuna kitu mtanifanyia, sihitaji sapoti zenyu, sijui ni. Akaongea uchafu, upuzi mtupu, na nikakuja nikawaambia hapa na nikazungumza nikasema hii video ifikie Queen Keke kwa sababu don't take this like a jokes, because when Kenya decide to do something ama to teach you a lesson, hautapenda.
Haya, Smile na Keke wameachana sahii wako one year. But bado hawanyamaziani. Mi naona tu hivi. Unajua wote ni marafiki wangu. Mimi Smile ni rafiki yangu, Keke ni rafiki yangu, huyo Hani simjui, huyo Kendi pia simjui, nimemwona juzi. Hawa wenye ni marafiki wangu, mi naona tu wafanye hivi. Keke na Smile warudiane, tumalize tu hii story. Huyu Hani na huyu Kendi wapendane pia sasa. Sijui wanakatiana katiana hadi chat ziko. Alafu kenye imenistua Hani hiyo sijui equity balance bro. Hata sisi forex traders bwana hatuwezi onyesha hivyo bwana. Siri ni gani bro? Anyway.
But the funny thing hapa tunashindwa ni nini hii inaendelea, ni siri gani? Kwani huenda ikawa huyu Queen Keke, because Smile Prince amekuja akajaribu kuexpose some of the hidden agenda ama hidden ka secret fulani enye kila mtu amebaki akasema, na maybe is a possible, kuna pale kuna possibility Queen Keke aje move on, but Smile Prince amejaribu ku move on kwa sababu Smile Prince amekuja akasema Queen Keke with this fake, amemuita fake boyfriend huyu Hani, they just there for chase clouding and look for majina yao kutrend. Hakuna kitu inaendelea, there is no like a gift car, sijui amepewa gari ya milioni ngapi gift, ati hakuna kitu kama hiyo. The only thing they try to make ati Smile Prince to feel bad na kuharibia sana, ati mpaka anatuma nini, anatuma huyo fake boyfriend kuenda kuingia inbox ya girlfriend, ya new girlfriend ya Smile Prince, anampigia, anamkatia na hata ako tayari kumtumia pesa ili waachane na Smile Prince. Mnaona? Hapo ndo uchungu inakujia na ndo vita yao inaanzia kukanyagana. Na huyu kijana na yeye baada ya hiyo kusemwa ameamua sasa na yeye kuongea, the new boyfriend ya nani? Ya Smile Prince. Ya ati new boyfriend ya Smile Prince, new boyfriend ya Queen Keke. Na yeye amekuja akaongea, aka boom down, aka boom back. Akasema, akaambia Smile Prince, usijaribu kuniletea ujinga, nitakushika mahali huko, nikukamate, nikuje nikufungie mahali, ujipige, nikupige kabisa mpaka unyoroke, uachane na girlfriend yangu. But the secret iko hapa hivi, kwa sababu Queen Keke, nani, Smile Prince ako mpaka na evidence ya this boy, the new boyfriend ya Queen Keke, akijaribu kufanya nini? Akijaribu kudive in to the account ya the new girlfriend ya Smile Prince mwenye anajiita Kendi, akijaribu kujitetea. Even they have the voice call yenye alikuwa anampigia wakijaribu kudiscuss. So do you think maybe Queen Keke anatumia huyu kijana kuharibu the relationship, the new relationship ya nani, ya huyu Smile Prince, ama kunaenda aje? Because amejaribu kuja kujitetea mpaka akatoa video zake akasema yenyewe Wakenya muache kuniingilia, mimi nimesoma, nimefika kwetu sijui wapi form 4. I don't know kama form 4 ya Burundi huwa watu wana graduate, kwa sababu yeye anasema ati alikuwa alifika form 4 na hata ako na graduation, ako na mapicha za graduation zake za form 4, which we don't know if the Burundi wana graduating wakifika form 4 ama sijui ni form 6, but what I know Burundi nikawa wanasoma hadi form 6, kitu kama hiyo. Mambo imechemka guys, mambo imechemuka. Wahenga hawaamini ex wanataka warudiwe. Wahenga hawaamini, hawaamini. Hii ni kubaya guys. My name is Biggie, hapa hivi ndani ya Biggy TV.